Mchezo huu ulikuwa unatazamwa na Afrika nzima, wote walikuwa wanautazama kuona kwamba Yanga watafanya nini, Tanzania itafanya nini. Tayari ilikuwa imeshashika mkononi mabao yake mawili ya ugenini. Je, wanaweza wakayatunza na wakufanikiwa kuvuka kwenda mbele ama namna gani? Wakaona kabisa kabisa kwamba walichokifanya Al Hilal mbele ya Raja Casablanca jana, Al Hilal walikuwa na uongozi wa mabao mawili kama haya ambao waliyapata kule ugenini, nyumbani kwao ilikuwa Halafu wakacheza mechi jana nyumbani kwa Raja Casablanca Morocco, na wakakaza we mpaka dakika 90, hakuna bao, hakuna timu ambayo imefunga.
Ndio.
Kwa walichokifanya Al Hilal pamoja na walichokifanya Al Ahly samahani, na pamoja na Yanga ni kitu kile kile ambacho kinafanana.
Al Ahly.
Kwa hivyo tayari Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini.
Ya, wanasema unatakiwa kushikilia bomba kama una uwezo wa kufanya hivyo mpaka mwisho wa safari, ni jambo ambalo litakufanya kwenda kwenye hatua inayofuata. Ndicho kitu ambacho Yanga pamoja na Ahly ambao wamewatolea mifano wameweza kufanya kwenye mechi zao za awali ambazo walicheza, walipata ushindi, na kwenye mechi za marejeano wameenda kucement kile ambacho alikipata kwenye mechi za kwanza. Vivyo pia kwa Esperance de Tunis ambaye alishinda mechi ya kwanza goli 1-0, mechi ya pili ametoa sare zile ya JS Kabylie, lakini bado inampa faida kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu fainali. Kwa Yanga ukiangalia kwenye mechi ya leo walikuwa na uwezo wa kufunga goli kwa sababu ya nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza. Isivyo bahati ni kwamba hawajaweza kuziconvert hizo nafasi na kuwa ni magoli, lakini kwenye kutengeneza nafasi kwao imekuwa ni kitu ambacho wameendelea kukifanya. Lakini kwenye mechi ya leo ambayo Yanga pia amesuluhu, inakuwa ni miongoni mwa mechi ambazo kwenye msimu huu kuanzia kwenye ligi ya mabingwa mpaka kwenye kombe la shirikisho, hiyo ndio mechi ya nne ambayo Yanga amecheza bila kupata goli. Alifanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Al Hilal ya ugenini ambayo alipoteza goli 1-0, lakini pia mechi dhidi ya Club Africain ambayo alicheza Dar es Salaam iliisha kwa suluhu ya bila kufungana. Mechi pia ambayo alifunga dhidi ya US Monastir ugenini alifunga magoli 2-0. Ni mechi pia ambayo Yanga kupata goli, na hii mechi ya leo ambayo amecheza pia ambayo hajapata goli. Kwa hiyo ni mechi nne tu katika mechi ambazo amecheza kwenye msimu huu kuanzia mechi dhidi ya Zalan mpaka hii ambayo amefikia dhidi ya Rivers United kwa maana michuano ya CAF ndizo ambazo hajapata goli. Kwa hiyo ni moja kati ya mwenendo ambao Yanga amekuwa nao, lakini kwenye kutengeneza nafasi mechi nyingi Yanga amekuwa ametengeneza nafasi. Nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho anaweza akakitumia zaidi kwenye kupata hayo magoli ambayo wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Marumo Gallants ambaye amemtoa Pyramids sare ya 1-1 ambayo alipata Marumo ugenini, ushindi wa goli 1 ambao amlipata nyumbani unamfanya kwenda kwenye hatua inayofuata, na mechi yao itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi Mei na Yanga ataanzia nyumbani.
Ataanzia nyumbani.
Yes, tarehe 17 ataenda Afrika Kusini kucheza mechi ya marejeano. Kwa ni tarehe 10 nyumbani na tarehe 17 anacheza ugenini mechi nyingine dhidi ya Marumo Gallants.
Ni mwezi Mei huo manake.
Yes, mwezi ujao.
Sawa sawa. Tathmini yako?
Ni historia Tanzania tunaandika kwa sababu ya Yanga Sports Club kuingia katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini subira, uvumilivu wa Yanga, nguvu walioitumia kwenye kuwekeza leo hii inawalipa kwa kupata haya mafanikio ambayo wako nayo. Bado wapo katika njia nzuri ya kuingia hiyo hatua ya nusu fainali, lakini pia kwenye ligi kuu pia wapo katika njia nzuri, na hata kwenye Azam Sports pia wapo katika njia nzuri. Kwa hiyo nadhani ni ukiwekeza na ukavuta subira, mpira wa miguu haudanganyi, unakulipa kama utafuatiliza ile mipango ama misingi ambayo pengine huwa inashauriwa katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Hongera sana kwa Yanga, lakini pia hongera sana kwa Watanzania wote ambao leo hii tumetazama mechi na tumeandika historia kwa pamoja, wale ambao walikuwa Benjamin Mkapa na wale ambao walikuwa Kibanda Umiza kule Buza na maeneo mengine ambao walikuwa.
Kuna haja ya kuwa na mapumziko ya siku 3 kitaifa?
Hapana.
Hakuna haja eh?
Kwa sababu ukipumzika, Yanga na mechi dhidi ya Singida, ana mechi dhidi ya Singida tena. Kwa hiyo akipumzika maana yake anajikaribishia hatari yeye mwenyewe kutimiza malengo yake ya msimu katika ligi ya ndani.
Kwa hiyo tuendelee kupambana.
Yes, kwa sababu huku kwenye kombe la shirikisho huku ameshavuka malengo yake.
Watapumzika kesho tu.
Ndio.
Alitakiwa kuingia tu hatua ya makundi, ameingia robo, ameingia na nusu.
Aha.
Waitumie siku ya kesho ya Mei Mosi kama mapumziko yao. Jumanne kazini.
Au tutazikompensate baada ya ligi kumalizika pengine, kama itawapendeza watu wenye mamlaka.
Kama itawapendeza.